Hao wanaosema dini isiingilie siasa, je, hao wana dini hawalipi kodi? Kwani kulipa kodi sio kuingilia siasa? Kulipa kodi sio kuingilia siasa. Siasa ni njia ya kufanya maamuzi katika ngazi mbalimbali, ngazi za kitaifa, kimataifa. Hiyo ndo siasa. Kwanza kabisa niseme nafanya haya yote, mimi sio kichaa, mimi sio mwenda wazimu. Na pia ufahamu ya kwamba mimi komenti za matusi, yaani ukikomenti tusi nafuta muda huo huo, kwao najichosha tu kutukana, kwa sababu chaneli yangu ni chaneli takatifu. Yaani usijichoshe kutukana. Mtu mzima kutukana ni aibu kubwa sana. Na chaneli yangu mimi nina chaneli hii, chaneli ni takatifu, haihitaji kuwa na matusi yoyote. Kama unataka kukomenti, komenti hoja ni kujibu, lakini usitukane. Mimi sifanyi vitu kwa sababu ni kichaa, bali nafanya vitu najielewa. Chochote ninachofanya najielewa. Ukiona nimefanya maombi naelewa ninachofanya. Ukiona napigapiga kibati naelewa ninachofanya. Na ndio maana ukiniita popote nitoe ufafanuzi juu ya chochote ninachokifanya, nina uwezo wa kutoa ufafanuzi. Kwa hiyo sifanyi chochote kama mtu aliyetumwa, aliyepangwa, ni mtu asiyejielewa. Najielewa, ndio maana nafanya haya, na ndio maana una comment. Una comment ni kwa sababu unajielewa. Sasa twende kwenye mada inayosema tunasikitika na tunashangazwa na bendera ya Tanzania kupeperushwa Dubai. Ni jambo la kushangaza sana. Sasa sisi kama Watanzania tunajiuliza, tunasema au Tanzania nayo ishakuwa Dubai nini? Au Tanzania ishakuwa Dubai? Mbona tumeona bendera yetu wanapepeza Dubai, wanaifanyia sijui ni matambiko, sijui wanaifanyia ibada, wanaizunguka, wanaitamkia maneno. Sisi Watanzania tunajiuliza, au Tanzania Watanzania tuishakuwa wa Dubai na sisi nini? Mtu mmoja, Askofu Mwana Mapinduzi, anasema kwamba walipoenda Ngorongoro pale, walipofika Ngorongoro walishangaa, ghafla mtandao ukabadilika, ukaanza kuwakaribisha kwamba karibuni katika falme za Dubai. Sasa sisi kama wananchi tunajiuliza, nimesema Mwana Mapinduzi amesema, Mwana Mapinduzi amesema, Askofu Mwana Mapinduzi amesema kwamba ukifika pale Ngorongoro tayari mitandao inabadilika, inaanza kukaribisha kwamba karibu katika falme za Dubai. Sasa sisi wa Tanzania na sisi watumishi wa Mungu tunajiuliza, au Tanzania ishakuwa Dubai yote? Kwa sababu Mbarikiwa Mwakipesile alipojaribu kuongelea kwamba pengine Ngorongoro ni Dubai, bila shaka hilo nalo ndilo lilomuingiza kwenye hiyo shida. No, mmeona mumfunge kwa sababu hiyo, japo mmejificha kwenye kigezo cha hajasajili kanisa. Sasa labda kwa sababu hata sisi pia tunaongea na wote sisi ni wananchi, tuna haki ya kuongea, tuna haki ya kuhoji, kwa nini bendera yetu ipeperushwe Dubai? Kwa nini bendera ya Tanzania ipeperushwe Dubai? Unajua, unaweza ukajiuliza kwamba kwani kuna tatizo gani? Kuna tatizo gani? Mbona bendera ya Israeli watu wanaiweka makanisani huku Tanzania? Unajua, Israeli ni taifa la kitalii, Israeli ni taifa la makumbusho. Sasa ni vigumu taifa lingine kuchukua bendera ya nchi nyingine na kuanza kuizunguka, kuifanyia sherehe, kuifanyia si maombi, si matambiko. Ni vigumu sana. Kwao ni rahisi sana kuchukua bendera ya Israeli kuileta Tanzania na kuiweka kanisani, kwa sababu ni moja ya ibada. Lakini sasa watu wa Dubai bendera ya Tanzania wanafanya nayo nini? Ni rahisi watu kuchukua bendera ya Maka kuileta Tanzania, kwa sababu kule Maka wanaenda kufanya ibada. Manake ni vitu ambavyo vina make sense, vinaeleweka kabisa kwenye ufahamu, vinaeleweka. Lakini bendera ya Tanzania, je, ina maana wale watu wa Dubai wanakujaga kufanya ibada Tanzania ni hija ile? Kitendo cha wa Dubai kupepeza bendera Tanzania, je, ile ni hija pia? Ni hija ile, ni ibada ile? Sisi wa Tanzania tunajiuliza, au Tanzania ishakuwa Dubai yote? Kwa sababu ni vigumu bendera nzima, bendera inawakilisha nchi, bendera inawakilisha nchi. Maana yake Kuibeba nchi, kuipeleka mbele ya nchi nyingine, ndani ya nchi nyingine, kuanza kuifanyia sherehe. Unajua pale unaweza ukasema mbona kila bendera iko Umoja wa Mataifa? Mbona kila bendera iko Umoja wa Mataifa pale? Ni kweli, sasa pale ni Umoja wa Mataifa. Kwani Dubai waliokuwa wanapepeza hiyo video inayopita hiyo, hao wanaopepeza bendera hiyo na kuifanyia matamko, kwani hapo ni Umoja wa Mataifa? Kuna sababu, kwa sababu Mwarabu hawezi akachukua tu bendera yenu from nowhere kama chizi akaanza kuifanya pepe. Sasa sisi ni wananchi tunajiuliza haya na tunasema kama kwa makosa hayo na kama kwa hisia hizo ndizo zimemfanya Mbarikiwa mumfunge, tunasema mwacheni Mbarikiwa Mwakipesile, kwa sababu katiba inasema mwananchi ana uhuru kutoa maoni juu ya rasilimali. Na mwananchi unaweza ukawa ni mchungaji lakini mwananchi, unaweza ukawa ni Mkristo lakini ni mwananchi. Kuna wengine wenye ufahamu mdogo wanasema dini isiingilie siasa, sijui nini, au ni wenye ufahamu mdogo. Ndio maana hata komenti zao huwa sijibugi. Na nilishangaa Mheshimiwa Kikwete anasema kwamba dini isiingilie siasa. Nikasema kwamba kwanza ina maana huyu alishakuwa rais lakini haelewi maana ya siasa. Huwezi ukamtenganisha mwanadamu na siasa, kwa sababu siasa ndio inayozunguka maisha ya mwanadamu, ndio maisha inayoyazunguka maisha ya mwanadamu. Yaani huwezi ukamtenga mtu na siasa. Chakula unachokula ni siasa, gari unazopanda ni siasa, umeme unaotumia ni siasa. Sasa ili nikuchukue uweze kunielewa wewe mwenye akili ndogo, ni kwamba hao wanaosema dini isiingilie siasa, je, hao wana dini hawalipi kodi? Kwani kulipa kodi sio kuingilia siasa? Kulipa kodi sio kuingilia siasa? Kwa hiyo nyewe wenye uelewa mdogo muweze kufahamu tu, kuongea mambo ya kiutu sio siasa. Siasa ni kunyosha kila palipopotoka. Hiyo ni siasa ambayo Mungu mwenyewe ndo mwanasiasa mkuu, kwa sababu ukienda ku Google pale Google andika maana ya siasa, andika maana ya siasa, watakutafsiria pale kwamba siasa ni njia ya kufanya maamuzi katika ngazi mbalimbali kwenye jamii, kuanzia ngazi ya nchi mpaka siasa za kimataifa mpaka ngazi ya kimataifa. Manake siasa ni njia ya kufanya maamuzi. Siasa, hata Mungu ni mwanasiasa, kwa sababu Mungu ndo anayeamua hiki kiwe hivi. Yaani kile kitendo cha kuamua hivi iwe hivi, hiyo ni siasa. Sasa hakuna mwanadamu ambaye sio mwanasiasa. Kama una maamuzi, kama una ufahamu, ujue wewe ni mwanasiasa. Kwenye ndoa yako kama una maamuzi, wewe ujue ni mwanasiasa. Kwenye kazi yako kama unafanya maamuzi, ujue wewe ni mwanasiasa. Kifupi ni kwamba siasa ni kufanya maamuzi. Hata kitendo cha kuvaa nguo ni kufanya maamuzi. Unaamua kuvaa nguo, huko ni kufanya maamuzi. Google hapo uweze kujua maana ya neno siasa. Siasa ni njia ya kufanya maamuzi katika ngazi mbalimbali, ngazi za kitaifa, kimataifa. Hiyo ndo siasa. Sasa huenda mmemfunga Mbarikiwa Mwakipesile kwa sababu alikosoa kwamba Wamasai msiwafukuze. Huenda mmemfunga Mbarikiwa Mwakipesile kwa sababu alikosoa mkataba mbovu wa bandari, mkasema anaingilia siasa. Sasa yule si ana uhuru wa kutoa maoni, ni mwananchi? Kwani ukiwa mchungaji ndo huina haki ya kuwa mwananchi? Sisi ni wachungaji, lakini tuna uhuru, tuna haki ya kuongea mambo yanayoendelea katika nchi, kwa sababu tunalipa kodi, tunalipa tozo, tunalipa ushuru. Kwa nini tusikosoe? Biblia inasema kwamba Kaisari mpe Kaisari ya Kaisari. Manake kama Kaisari anataka kodi, mpe kodi, na kama Kaisari amekosea, mnyoshe. Ya Kaisari mpe Kaisari. Kama panahitaji kumpa Kaisari kodi, tutampa. Kama panahitaji kumheshimisha, kumrekebisha Kaisari, tutamrekebisha. Lakini serikali tunawaambia mwachieni Mbarikiwa Mwakipesile, hana kosa, hana kosa kabisa. Tunatakia tu wakati mwema. Amen.